So turudi nyuma kidogo. Nataka uniambie kuhusu fight yako ya kwanza. Ulipigana na nani?
Fight yangu ya kwanza nilipigana na bondia anaitwa Alibaba Ramadhani. Huyu jamaa hata leo niliongea naye alinipigia simu kunipongeza kuhusiana na fight ya jana.
Nice.
Huyu mtu ni Arusha asili yake. Na nilianza kumfahamu yeye alikuwa ni bondia, alimpiga kaka yangu ambaye ni kocha wangu mara hizi mbili.
Wacha.
Nikiwa nashuhudia yani. Na kipindi hicho tulikuwa tunaamini sana uwezo wa brother kwa sababu anatoka kikiboxer, kwa hiyo akipigana anapigana na nguvu, lakini alimpiga mara mbili nimeona. Na kipindi ambacho naingia kwenye boxing nilikuwa na kilo 72. Kwa hiyo nilikuwa nakosa maboksa wa kucheza nao kwa sababu wenye uzito ule wana uzoefu zaidi yangu. Unaona? Kwa hiyo ili niweze kucheza inabidi nitafute mtu ambaye naweza kushindana naye. Nikaambiwa bwana, kura zetu sisi zimeangukia sehemu fulani. Wakanipa huyo jamaa. Unaona? Ndio siku ya kwanza nilikuwa najua ngumi inaumaje. Na baada ya pambano yani nilishinda, lakini nikiongea najisikia kama nanuka damu. Yani nilishinda lakini nikicheka pia najitonesa. Alininyosha vibaya sana. Sitosahau mpaka nakufa. Na kila sehemu naongea hichi kitu. Mpaka kuna siku aliona kwenye gazeti akanipiga simu akasema, bingwa wa kweli unatakiwa uwe hivyo bwana. Nilikunyosha, nilifanya mazoezi sana. Nikawa ni kweli.
Yeah. So kwa mtu ambaye haelewi, boxing ina daraja.
Boxing ina daraja. Kila kitu kina daraja, lakini daraja ya boxing ni kama leo tuseme umweke Fiesta jukwaa moja Meja Kunta na Diamond, wote ndio na muziki, lakini daraja mbili tofauti.
Yeah, ndo niambie. Sasa.
Unaona, kutokana na mtu karia yake, kajitangazia wapi, nini malengo yake. Kwa hiyo hizi zipo utofauti wa wote unaweza kuwa maboxing, lakini weight zikawa tofauti.
Kuna weight gani na gani na gani?
Boxer anacheza kilo 57.
Uzito wa nyoya.
Alafu kuna lightweight ambayo ni kama kilo 60. Alafu kuna welterweight ni kilo 66. Alafu kuna super welterweight kilo 69 ambayo ndo nachezea mimi. Alafu kuna middleweight kilo 72. Alafu kuna super middleweight kilo 75. Alafu kuna light heavy. No, kuna cruiserweight ambayo ni kilo 80. Alafu kuna light heavy ni 90 mpaka 95. Alafu ndo heavyweight ambayo inakuja kwenye 100 mpaka mwisho wake. Kwa hiyo ni tofauti. Alafu unaweza ukawa ni bingwa uzito sawa, lakini katika viwango vya dunia haupo, vya mabondia bora, au uko nafasi nyingine tofauti. Lakini tu watu wana ile kwamba huyu kashakuwa bondia na huyu bondia lazima wapigane kwa sababu hizi ni ngumi.
Yeah.
Yeah, sasa wengine tunafanya ngumi malengo, hatufanyi tu kwa sababu ni ngumi basi tupigane watu wafurahi, au tupigane mwanaume nani. Zile ngumi za tutauana ndo zinafanya mabondia wanaonekana hawana thamani.
Sawa sawa.
Yes.
So mtu anachaguaje weight? Kwa mfano kama wewe ulichagua kwamba unataka uzito huu?
Mimi sikuchagua. Nilikuwa uzito wangu naamini ni kilo 72. Lakini nilivyokuwa nafanya mazoezi mwili ukawa unakauka. Baadaye nikawa nimeishia hapo 69. Japo naweza kushuka zaidi hapo, lakini nimeona tu nikicheza 69 ndo nakuwa na nguvu zaidi.
Na unaweza kupanda?
Naweza kupanda. Lakini katika majimu niliyowahi kupitia kuna kocha aliniambia nisijaribu kupanda weight. Niache tu mwili utake wenyewe kadri umri unavyozidi kwenda, mwili utake wenyewe, kuliko kwenda kwa sababu ya tamaa, watu wamekuahidi hela sio nzuri. Yeah.